Heshimu wale wako na maoni tofauti na sisi, ni sawa, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Wao wanasema wanaamini kwa vyeo, sisi tunasema tunaamini kwa kazi kwa vijana ya kila boma. Wao wanaamini kwa ile inaitwa trickle down economics, sisi tunaamini kwa bottom up economics, mahali inaanza na mwananchi pale chini. Wao wanaamini ya kwamba viongozi wapatiwe, waongezewe nafasi na wapatiwe nafasi nyingi, wabunge wengi. Sisi tunaamini ya kwamba ili Kenya ibadilike, watoto ambao wako kwa manyumba zetu hapa Mwangulu na Kenya mzima wapate nafasi kwanza ya kufanya kazi kabla hatujawatafutia viongozi vyeo. Hii maneno ya wheelbarrow sio vile mnafikiria. It is a very serious and complex economic program. It is not what you think. Mimi nawauliza watu wa Lungalunga, kama alama ya chama ni wheelbarrow na ile alama ya chama ingine ni mwavuli na ile alama ya chama ingine ni chungwa na ile alama ya chama ingine ni kuku, tofauti ya hizi alama ni kitu gani? Mbona watu wanasumbuka na wheelbarrow? Mbona wasiulize hii kuku ni ya nini? Mbona wasiulize hii chungwa ni ya faida gani? Mbona wasiulize hii mwavuli itakuliwa na nini? Sijui kama tunaelewana marafiki zangu. And we are happy that the conversation has changed in Kenya. Today, every leader, every meeting is discussing about hustlers and their wheelbarrows and their mkokotenis and their boda bodas. And that is how we are going to change this nation. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie ya kwamba msijali na yale mambo mengi yanaendelea na fujo mingi na vitisho na mambo yale ambayo yanaendelea Kenya hii. Haya yote hayawezi kuzuia yale mambo Wakenya wameamua. Tumeamua kama Wakenya, wanatuambia ya kwamba eti tuongee nani wa kabila hii, nani wa kabila ile. Sisi tunawaambia hatuna haja na kabila ya mtu. Tuko na haja na ile msaada na biashara kila mtu atafanya Kenya, ndio Kenya ibadilike. Wanatuambia ya kwamba eti njia ya kubadilisha Kenya ni kusaidia kampuni chache kule juu ndio iajiri watu wengi. Tunawaambia hapana. Ni kusaidia mwananchi mdogo hapa chini, biashara ziwe nyingi hapa chini, ndio tukuze uchumi kutoka chini hapa, ndio Kenya hii itabadilika. Wanatuambia ya kwamba njia ya kubadilisha Kenya eti ni kubadilisha katiba, ipatikane vyeo na mamlaka na wabunge wengi. Tunawaambia hapana. Njia ya kubadilisha Kenya ni kupanua uchumi. Kila mama hapa na kila mzee ambaye yako na mtoto wake nyumbani, kama huyu Bakari ambaye nimeonyeshwa hapa, hawa watoto wetu wote wapate nafasi ya kazi, sio watu wachache wapate nafasi ya vyeo. Hiyo ndio Kenya tunasema itabadilika.